Karibu katika mwendelezo wa masomo haya ya siku 10 za maombi. Mada kuu, vipaumbele vya imani. Leo ni siku ya 9 na kichwa cha somo kinasema mbaraka wa Sabato. Tuombe. Baba, asante kwa neema yako. Tunapohitaji kutafakari somo hili, tusaidie tukalielewe katika maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amina. Mbaraka wa Sabato. Leo tunajifunza namna Mungu alivyotupatia mbaraka mkubwa wa Sabato katika maisha yetu. Kitabu cha Isaya 58, Isaya 58 mstari wa 13 na 14 anasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha ulisi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Sabato ni utambulisho ambao Mungu ametupatia katika maisha yetu. Kuna mbaraka tele wa kuitunza Sabato. Kuna mbaraka tele katika maisha yetu ikiwa tutafata agizo hili. Mbaraka huu muhimu ambao Mungu ametupatia ni pale tunapokubali kupumzika siku ya Sabato, siku ya saba ya juma, ambayo inatukumbusha ya kwamba ni siku maalum kwa ajili ya Mungu wetu aliyeumba. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 11, Mungu anatukumbusha kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Kwa hiyo tunaona Sabato ni mbaraka ambao Mungu ametupatia. Lakini pia unaposoma mstari wa 11 Kutoka 20 anasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, naye akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Sabato ni siku ya utakaso. Sabato ni mbaraka tele kwa wote ambao wanamfata na kumtii Mungu. Hii ni mibaraka tele ambayo Mungu ametuachia. Unapokubali kutunza Sabato, unakubali kupewa baraka tele ambazo Mungu amezitoa kwa ajili ya maisha yetu. Mungu alipumzika siku ya saba. Mungu aliibariki siku ya saba. Mungu akaitakasa siku ya saba. Akafanya mambo matatu: alipumzika, akaibariki, akaitakasa. Kwa hiyo hii ni mbaraka tele kwa wote ambao wanakubali kutii maagizo yake na kuitunza Sabato. Kwa sababu hiyo, raha ya Sabato ni ishara yenye nguvu ya utambulisho wetu kama wanadamu, na utambulisho huu hautokani na mafanikio ya kiuchumi au kiwango chetu cha uzalishaji, wala utambulisho huu sio utambulisho wetu, hauamuliwi kwa ajili ya maisha yetu, wala sio wa waajiri wetu, wala sio wa waajiriwa. Sabato ni mwaliko wa Mungu kupumzika ndani yake, kufurahia kile ambacho Mungu ametoa kwa neema yake. Siku ya saba ni special, ni siku takatifu, ni siku ya pekee ya kwenda kumwabudu, kumtukuza, Kulisifu na kumwimbia Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6 akapumzika siku ya 7. Sabato ni mbaraka tele, na Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu ameachilia mibaraka tele ndani ya masaa ya Sabato. Kwa hiyo unapokubali kuitunza Sabato, unatembea katika mibaraka tele ambayo Mungu ametupatia katika maisha yetu. Kama Sabato itaeleweka vyema na uzoefu wake utaangaliwa vizuri, itatusaidia kutulia miguuni pa Mungu, itatufundisha kupumzika kutoka katika kukimbia huku na kule, katika kushughulika na kutafuta faida, lakini pia itatusaidia kila juma kurudisha mioyo yetu kwa Mungu, kuituliza akili yetu sehemu ambayo ni sahihi sana, sehemu ya Mungu wetu muumbaji. Kwa hiyo Sabato imetengwa kwa namna ya pekee, ni pumziko la pekee kwa wote ambao wanamtazama Bwana. Unaposoma kitabu cha Waraka wa Waebrania sura ya 4 mstari wa 9, maandiko yanasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Imebaki raha ya Sabato. Kwa hiyo Sabato ni mbaraka, ni mbaraka tele kwa wale ambao wanakubali kusikia, wanakubali kufata kile ambacho Mungu ametuagiza na ametupatia. Sabato inaniruhusu kupunguza mwendo wa kung'ang'ana na shughuli za maisha. Sabato inaniruhusu kupumzika katika uwepo wa Mungu. Sabato inaniruhusu kufurahia ahadi yake kwamba yeye anatosha. Sabato inanifanya niende kutulia miguuni pa Mungu. Ingawa tunaishi katika ulimwengu ambao una shughuli nyingi, biashara nyingi, kazi nyingi, Mungu ametupatia Sabato kama onesho muhimu la uaminifu wetu kwa Mungu. Na tunapopumzika katika upendo, hii inatusaidia kwamba tutembee katika utunzaji wa Mungu. Ni zaidi ya kuacha kufanya kazi. Pumziko la Sabato linatimizwa katika ushirika wetu kwa makusudi mapana zaidi na Mungu wetu aliyetuumba. Kwa hivyo tunapojifunza kutulia katika uhalisi wa upendo wa Mungu usioshindwa, hapo ndipo tunatambua ya kwamba tunaweza kupata furaha, tunaweza kupata amani na tunakuwa na shauku ya kumwabudu Mungu katika nafsi zetu zote. Kwa hivyo ametupatia Sabato kama mbaraka tele kwa ajili ya maisha yetu. Itunze Sabato, anasema ikumbuke. Wengi wamesahau, wengi wanapuuza. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hilo ni agizo ambalo Mungu ametupatia. Utunzaji wa Sabato kwa furaha na uaminifu, hii ni ishara ya muhimu ya kujua ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na ndio maana ukisoma Ezekieli 20:12 anasema kwamba tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na nyinyi. Ukisoma Ezekieli 20:20 anaeleza vizuri ya kwamba zitakaseni Sabato zangu zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi. Kwa hiyo Sabato ni alama, ni ishara ya kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa kweli. Kwa hivyo tunapotembea katika Sabato inatulinda dhidi ya udanganyifu, inatulinda dhidi ya ibada ya sanamu, inatufanya tuweze kuwa salama tukitii kile ambacho Mungu ametuagiza. Kwa hiyo ni bora kuitunza Sabato kwa uaminifu katika maisha yetu.
Katika nyakati hizi ambazo tunaishi leo, watu wamekuwa bize sana, hawana nafasi ya kupumzika. Mungu anatupatia wito ya kwamba turudi kuitunza sabato yake takatifu. Mungu anatupatia wito ya kwamba turudi kuitakasa sabato yake takatifu. Yesu Kristo mwenyewe alitoa ishara namna ya kuweza kuitunza sabato. Unaposoma Injili ya Luka 4:16 anasema, naye akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya sabato akaingia katika sinagogi, akasimama ili asome. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anakwenda kufanya ibada katika mahekalu, katika nyumba za ibada kila sabato ilipokuwa inafika. Ni kweli alihubiri Injili kila mahali, akizunguka huko na huko, lakini ilipokuwa inafika sabato alikuwa anakwenda katika nyumba za ibada kufanya ibada. Kwa hiyo hii ni ishara ambayo Yesu alitupatia. Kuitakasa sabato kunaiweka wakfu, kunaifanya kuwa maalum kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya makusudi yake, na hii inatusaidia fikra zetu kututoa katika mambo ya ulimwengu, kutupeleka katika mambo ya Mungu. Sabato sio siku ya kulala, sio siku tu ya kutofanya kazi yoyote. Badala yake ni siku ya kumwabudu Mungu wa pekee wa kweli, na hivyo inakuwa ni ishara ya maana kwamba tumeelekeza maisha yetu kwa Mungu aliye hai, Mungu wa kweli wa maandiko matakatifu. Bwana atusaidie ili tuweze kutembea katika maneno haya. Mungu atusaidie ili tuweze kutunza sabato kama ilivyoagizwa kupitia neno lake. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru sana kwa ajili ya neema yako. Umetupatia sabato kama pumziko la pekee katika maisha yetu. Mara nyingi tumetunza isivyostahili, hatujafuata kile ulichotuagiza. Tusaidie Bwana, tusamehe kwa kuto kutimiza wajibu. Tusaidie tuweze kutii na kutembea sawa na mapenzi yako. Neema yako iwe pamoja nasi. Tupe nguvu, tupe Roho yako Mtakatifu ili atuongoze sawa na mapenzi yako. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amina.